Guys, it's Miss International with Van TV behind the camera. Leo tuko na mama yetu hapa anajiita Hustler Nation. Niambie mami.
Mimi naitwa Rose Mbula Wambua toka Kitui Central.
Na nini ulifanya mpaka ukajiita Hustler Nation?
Mimi nimefurahia mambo ya Hustler Nation na nikawa naota naota tu na Hustler Nation.
Angalia mbele.
Alipopitishwa tu nikachukua nikatafuta mtu wa kunichorea, nikamwambia mi Hustler Nation, kwa sababu mimi mwenyewe ni Hustler Nation, naitaka ikaa hapo. Na nimefurahia kupata president anajua maslahi ya hasara. Ni watu wengi wameteseka. Mimi hapa niko na miaka 38 na ile shida tumeipata, tunajua mtu anaweza kutambua kama hasara. Ndio nikaona nimeweka hapo awe akifika hapo anaona hapa kuna hasara mwenzake. Maajabu ni hivi, tangu nimeheka na nimempigia kura simuoni, akipita hapa nakuja juu na ndege, anarudi na ndege, juu na ndege. Haja tutembelee kama si mahasara wenzake. Tumefurahia vile amepewa president na tukashukuru Mungu akampa kipawa chake. Pia naye atuangalie si masira wetu. Mimi niko hapa nabangaiza, hata kuna wakati hii Mama Ngina ilikuwa imefungwa. President Uhuru Kenyatta akawa anakuja kuangalia daraja. Alipoona nimekaa hapa akaniita, mama, habari yako mzuri, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Rose Mbula. Una miaka mingapi hapa? Niko na miaka 38. Na hii sheli unaziuzanga vipi? Nawaambia mimi naletewe na wavuvi, nanunua nauza. Akanipromote akanunua sheli nyingi. Nikamwambia president, naomba unifungulie Mama Ngina, imefungwa na hapo ndio tunapatanga riski yetu. Kwa hivyo watu wote wanategemea Mama Ngina. President namshukuru Uhuru Kenyatta, hakuongea nini wala nini. Alitoa pesa ile alikuwa na kama jana alikuwa nimeongea, rais akipita hapa nitashika hii sheli na hii nimpe, kwa sababu ametuwekea stima, ametutengezea, tunakaa na raha. Tulikuwa tunakaa kwa matope miaka hiyo yote, lakini namshukuru rais. Nilipokuja nikamwelezea, naambia mama, nimesikia maombi yako. Kwanza saa hii Mama Ngina imefunguliwa na hakuna kufungwa tena, na nashukuru tunapata na watu wengi wakafurahia na wanapata riziki kutokana na Uhuru. Je, President Ruto, mbona ukija usimami ukatusalimia ukajua kila mtu maslahi yake? Ukija unapita na juu, unaenda na ndege unarudi na ndege. Tembelea wenzako, si ndio tumekupa kula. Tutembelee tujue, ujue huu ubaya wake nini, uzuri wake nini. Si twakupenda, twakupenda, twakuombea uzidi kuwa president. Angalia maslahi ya sisi maskini kama sisi mahasara. Ikiwa nimeamua nikaweka hasara, inafaa ufike Mama Ngina uje uone hapo hiyo hasara iko wapi, nione raha kama vile nimeona raha nikiongea na Uhuru president. Ruto, President Ruto, na kuomba uje tutembelee tu mmoja mmoja, ujue kila mtu shida yake ni nini na nini. Mimi niko hapa, nimelea watoto wangu hapa na wasomesha na hii kazi, na nimeshukuru Rais Uhuru Kenyatta alikuja akalilea shida zangu na ile shida nilikuwa nayo akatimiza, na watu wakafurahia. Hata watu nikiingia asubuhi wananibeba, naambia Rose, badala uombe rais akupe nyumba ama kufanye nini, uliombea wananchi wenzako wapate riski. Namwambia mimi kila napata Mungu ananipa, na naomba unifungulie watu at least wapate riski wale watoto. Na namshukuru Rais Uhuru Kenyatta. Bwana Ruto, president wetu wa saa hii, twakutegemea wewe, njoo tutembelee, ujue shida ya huyu, ujue shida ya huyu. Sisi ni watu wako na sisi zote ni maasara. Njoo tutembelee, utuone, ujue huyu. Mimi naitwa Mama Rose, Mama Ngina pale, hata ukiangalia hapo unaona Hustler Nation. Njoo uangalie kibanda yako.
Hebu tuone unauza nini hapa mami.
Mimi hapa nauza bidhaa za baharini. Kama hii inaitwa kauli, hii ni cowrie shell. Hii inaitwa cowrie shell. Cowrie shell hizi hapa. Hizi za kupima na mkebe hivi. Hii inatumika kwa kushona kibuyu, sana sana Wanandi wanapenda. Inatumika kwa kuweka kwa nguo, inatumika kwa mambo mengi. Nyimbo za kitamaduni wanatumianga. Mimi niko hapa naziuza. Kuna hii inaitwa starfish. Hii inaitwa starfish. Hii ni ya kupamba nyumba. Waweza kuwekelea kwa ukuta, waweza kuweka globe hapa ikawa inamulika inakuwa ready ready. Hii inaitwa coral. Hii inaitwa coral. Hii inatokaga kule chini baharini. Hii unaweka kwa zile nini za samaki. Unaweza kuwekelea hapo ikiwa unafuga samaki yako, na ni chakula ya samaki, ya samaki wanajifichanga huko ndani. Alafu hapa niko na ingine mambo mbaya hii hapa. Hii inaitwa nundu, inakutoka baharini kule chini kabisa, na ni gumu sana kupatikana. Hii ikiwa kuna mtu ana wale wapenda kunyang'anya watu mashamba, wale waizi, waweza kuacha hii kitu umeweka kwa mlango wako, Ukaenda ukakaa mbali, ukamaliza hata siku 5, ukirudi unakuta mlango wako uko vile vile kwa sababu ya hii. Ina mambo yake. Na kupatikana baharini ni ngumu sana, ukipata ni bahati. Na hii inauza 5,000, lakini ukija tukiongea nitakuuzia poa. Ni watu wengi sana wamekuja naulizia hiyo kitu mpaka hata Wahindi nini. Na inaitwa nundu.
Inaitwa juu hiyo samaki? Nundu.
Nundu. Inapatikana kule chini baharini na ni ngumu sana kupatikana. Ukipata ni bahati na ni zare. Kwa hivyo ikiwa unaona bibi yako hamuelewani, njoo nikupe dawa yake. Ikiwa ni bwana ana shamba yake anataka kuibia kunyang'anya shamba, njoo nikuone, nikwambie ile vitu utaenda kufanya.
Rose, Rose, hii nundu lazima paka niibebe na mkono mimi mwenyewe. Nibebe na mkono. Hii kitu hata mimi lazima nibebe na mkono. Rose anasema hii ni samaki ambayo inaitwa nundu. Mimi tangu nizaliwe sijaiona samaki kama hii. Na mfano wake inakaa kama porcupine. Porcupine ni mnyama ambaye iko na zile mshale mshale.
Inarusha.
Inarusha zile mshale mshale. Kwa hivyo inamaanisha hapa baharini pia hii mnyama inakaa kama porcupine. Sasa hii mshale yake hii haiwezi rusha. Sasa umesema huyu mnyama anaitwa nani?
Yeye anaitwa kwa Kiswahili anaitwa nundu.
Huyu mnyama anaitwa nundu.
Na ni na
Yule mwingine ni Kinungu Maria, huyu ni Nungu.
Kuna kidugu Maria na kuna porcupine na kuna hii inaitwa nundu, si ndio?
kuna kidungu Maria na kuna hii.
Sasa hii nundu hii inakuliwa.
Hii nundu inakuanga na poison ndani.
Inakuwa na poison. Kwa hivyo ni sumu hii mnyama huyu.
Ina poison. Hiyo ndani yake, lakini ukitoa hii ni kinga ya boma, kinga ya shamba, kinga ya boma yako.
Ndani yake ni poison. Oh.
Ikiwa kuna mchawi kaiweke.
Kwa hivyo kama mke anapenda kutoroka ovyo ovyo, inaregesha mwanamke kwa boma.
Dawa yake ni hii, anakuja mwenyewe. Ikiwa ni bwana anarudi mwenyewe.
Yeye mwenyewe bila kupiga simu. Kama ni bwana anatoroka anarudi mwenyewe.
Wewe chukua kaiweke, na usiweke kitu chochote, iweke tu hivyo hivyo.
Unaweka kwa mlango ama unaweka kwa
Kwa mlango, kwa shamba, popote. Hata ikiwa ni mambo yako ina kesi kotini, njoo nione.
Madam Rose.
Madam Rose.
Wewe.
Namba yangu ya simu ni 0725 099905. Ukifika Mama Ngina Ferry, kuna mahali wameandikwa Hustler Nation. Uliza Mama Rose ni nani, utanipata. Nitakupatia si hii peke yake, niko na nyingi. Sina nyingi za kufanya.
Mimi kama hakuna kulala, nishatembea kila kona, raundi kimenipata na kimeniramba kweli.
Design kila
Na nimekosa kuelewa. Kumbe hii kitu peke yake nimeambiwa ati ni 5,000. Hii kitu peke yake. Na hii kitu kumbe maana yake ni mambo kama Madam Rose amesema hii kitu kama labda mwanaume anapenda kuanyanya nje.
dawa yake iko.
Dawa yake ndio hii hapa. Mwanamke anapenda kutoroka toroka kila mara akikuja anatoroka, ndoa yako inaenda, mnyama ndio huyu hapa.
Ikiwa ni bibi ataka kwenda, dawa yake iko. Na
Sasa kuja uone Madam Rose na huyu mnyama na kutuliza boma.
kutuliza boma. Boma. Ikiwa kuna wale watu wabaya wabaya, ukija wewe nenda kaiweke hapo, watatoroka wenyewe.
Oh, kwa hivyo mchawi, kama kuna mtu mchawi hii pia na kinga mchawi.
Yeye na kinga mchawi. Sana sana wa China, wa nani ndio wanapenda sana.
Nani?
Sina kuanga nyingi hapa lakini wamenunua sana. Wakija wakiona hii kwa sababu wanaitafuta hawaipati.
Wa China.
But watu wa China wengi wana
Oh, wa China kumbe ni hii kitu kumbe ni dawa ya wa China, ilikuwa dhani ya Afrika.
ni dawa ya wa China.
Kumbe wa China wanajua umuhimu wa hii kitu.
Kabisa.
Mnaona wa China wanakula paka hii kitu. Mama Rose unajua unanidanganya.
Hii ni kinga ya boma, kinga ya shamba, kinga.
Hii ni kinga boma.
Hata ikiwa na kesi yako kotini, mtu ataka kunyang'anya shamba, njoo nione. Namba yangu ya simu ni hiyo nimekuambia.
Ukiwa kesi kotini hii kitu pia na kinga.
Njoo, atatoroka hiyo shamba
Sasa nyinyi wananchi hapo nje, nyinyi mnasemaje kuhusu mnyama? Huyu mnyama na kama anaitwa nundu.
na hapatikani.
Mwasemaje? Maoni yenu mnasemaje? Mama anasema hapa hii ina kinga boma, ina wachawi, bibi akitoroka, bwana akianyanya ovyo ovyo.
Kesi yako ya kazini, njoo nione.
Ya kazi ndo hii hapa huyu mnyama huyu. Na pesa yake ni 5,000 peke yake. Ni yeye amesema, sio mimi.
5,000, lakini ukija tutaongea.
Sasa unajua nyinyi mnasemaje kama hakuna kulala? Mimi nimeshangaa.